Ebana, kesho ni kesho katika dimba Mkapa jijini Dar es Salaam, wa Msimbazi, klabu ya Simba inashuka dimbani katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka ya kwamba klabu ya Simba pointi moja tu kuweza kuqualify kuingia hatua ya robo fainali. Kwa sasa iko mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Na mimi Diof, Instagram unanipata kama Diofesto TZD. Nachokuomba tu mtazamaji, subscribe, like na kucomment, na utakapofanya hivyo utaweza kuwa unapata taarifa zetu kadha wa kadha. Basi moja kwa moja niweze kukujuza taarifa ambayo basi imeweza kunifikia wakati huu, nikasema nami niweze kukujuza, nikupe taarifa njema njema mwenzangu popote pale ulipo. Ni kwamba kocha mkuu wa Simba Didier Gomes amewaandalia program maalum washambuliaji wake Chris Mugalu, John Bocco kwa ajili ya kuongezea makali ili waweze kucheka na nyavu hapo kesho katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba inatarajiwa kuvaana na AS Vita katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa kesho tarehe 3 Jumamosi saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Mkapa. Bocco na Mugalu walipewa programu maalum ya jinsi ya kufunga mabao pekee muda mfupi baada ya kumalizika kwa mazoezi ya jumla ya kikosi cha timu hiyo. Kocha huyo alimtaka kila mshambuliaji apige shuti au kumchambua huku akiwatengea kila mmoja mipira 10 kwa ajili ya kupiga golini na kufunga. Gomes aliwatengea mipira hiyo nje ya 18 na kuwataka kupiga golini kwa ajili ya kufunga kwa lengo na lengo likiwa ni kuwaongezea umakini wanapofika katika eneo la hatari la wapinzani wakiwa katika maandalizi ya mchezo dhidi ya AS Vita. Kocha huyo alitumia programu hiyo kwa zaidi ya dakika 15 kwa ajili ya mchezo kwa kila mmoja kupiga mashuti 10 kwa kubadilishana, huku golikipa akiwa Beno Kakolanya. Lakini programu hiyo iliwataka mastaa hao kupiga mashuti kwa kubadilisha miguu kulia na kushoto kabla na ya baadaye kuwaongezea programu ya kupiga mipira kwa kichwa. Mipira hiyo ya vichwa ilikuwa inapigwa kutokea pembeni na kiungo mshambuliaji raia wa Kenya Francis Kahata, ambayo kati ya hiyo Bocco alifunga bao moja huku mengine 9 ikiishia mikononi mwa Kakolanya. Kwa upande wa Chris Mugalu hakufanikiwa kufunga. Akizungumzia kuhusu safu yake ya ushambuliaji, Gomes amesema, namnukuu hapa kile ambacho amekizungumza kocha huyo Mfaransa Didier Gomes da Rosa: safu yangu ya ulinzi imekuwa ikifanya vizuri hasa sana sana katika sana, lakini safu yangu ya ushambuliaji imekuwa inashindwa kutumia kwa ufasaha nafasi tunazozitengeneza, jambo ambalo ni lazima tulifanyie kazi. Mchezo wetu dhidi ya AS Vita ni muhimu kupata ushindi mzuri wa mabao mengi tukiwa katika uwanja wa nyumbani. Kikubwa tunataka kumaliza tukiwa kileleni katika kundi tu. Mimi ni Deogratias Festo Diof, usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Asante na uwe na wakati mwema, lakini subscribe na kukumbusha tena kwa mara nyingine, subscribe, like na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sports Dimba. Asante na kwa heri kwa sasa.